Ndani ya hii nchi kuna aina nne ya walemavu wa akili. Aina ya kwanza ni wale wanaovaa nguo zilizochanika kisha na kufanya fashion. Hawa ni walemavu wa akili. Aina ya pili, wanaotumia kivuli cha dini kwa kuwahukumu wanyonge. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya tatu, wanaojuta baada ya kuzaa wakiwa na umri wa miaka 35. Wamesahau miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya starehe za kuboresha maumbo na miili yao. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya mwisho ni wale wanaoruhusu haki sawa wakati bado kwenye mabaa vyoo ni ladies and gentlemen. Sasa wewe unaruhusu haki sawa, halafu bado kwenye mabaa hujaenda kuifanya ile haki sawa ikawa sawa, unakuta vyoo ladies and gentlemen. Hawa nao ni walemavu wa akili vile vile. Tunawasakama wazungu kwamba walitufanya watumwa wakati sisi tuna kashfa ya mauaji ya viumbe, lakini hatujijui. Utakuta Mwafrika anamuua mnyama ili apate ngozi, kisha anakata miti anajumlisha, anapata ngoma inatoa mlio nyororo kabisa. Sasa kwa sababu yeye ni mlemavu wa akili, anachukua jina la mzungu anaweka pale traditional music. Huyu naye anayesema sema maneno yake ni mlemavu wa akili. Hanifa,
Kichaa, nani amekutajia jina langu?
Sina uhakika juu ya yule aliyeniambia, lakini nakuhakikishia kwamba nina uzoefu wa kukufahamu. Samahani, naomba nikuulize kidogo,
Sha nini?
maana nilikushuhudia kwa macho yangu mawili ukimwacha fukara mwenye akili kwa sababu ya tajiri mpumbavu, na hii yote kwa sababu wewe hujui umbali wa safari kutokana kwamba umebebwa mgongoni.
Ah, sasa ndio nakuelewa. Ina maana nyinyi wengine mnajifanya wenda wazimu, kumbe hamna lolote, ni mashabiki ya magomvi ya watu.